Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Bwana, kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, uongozi wa Simba umeanza kusaka beki la wakati atakayeweza kuja kuwa msaada wa Henock Inonga ambaye ana majeraha. Inonga ambaye atakuwa nje kikosi kwa takriban wiki tatu baada ya kuumia bega kwenye mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Singida Fountain Gate, na tayari amerejea kwao DRC Congo kuweza kujiuguza. Chanzo chetu kutoka Simba kimetuambia kuwa Jumatano, kutokana na kuwapo wa mchezo mingi ya ligi kabla ya kucheza michuano ya kimataifa, kocha wa Simba Oliveira Robertinho ameweza kuomba uongozi huo kufikiria namna ya kuweza kuongeza beki wa kati. Nikinukuu kile ambacho kimeweza kuzungumzwa, amesema hivi: hadi sasa kocha anaonekana kuwa na wasiwasi na beki wa kati, jambo ambalo limewafanya viongozi kuanza kufikiria kupata mbadala wa Inonga ili aje kusaidiana na Kennedy Juma pamoja na Che Malone Fondoh ambaye ni ukuta wa Yeriko. Bwana, tayari wanaendelea kuona kama watapata beki mzawa kabla ya michuano ya kimataifa kuanza, kwani hofu ni juu ya majeraha ya Inonga kama yatapona zaidi. Lakini pia tumeweza kuona taarifa ambayo ilitolewa na Simba imesema kwamba tayari Inonga amerejea mazoezini, lakini bado uhakika wa kuweza kuanza kwenye mechi za ushindani bado haupo kwa 100% kwa sababu bado pia wanahitaji aweze kuwa fiti, ndipo na wao wajue ni kwa namna gani ambavyo wataweza kuanza naye. Bwana, usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtoto wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea.